Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Chake Chake ambayo unamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, mama yetu Zainab mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Afisa Mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mkurugenzi Idara ya Misitu, ndugu maafisa wadhamini wote mliopo, wenye viti pamoja na uongozi wote wa vyama vyetu vya ufugaji wa nyuki Saba na Pemba, viongozi mbalimbali wa vyama na serikali mliopo, wafanyakazi wenzetu wa Wizara ya Kilimo, wageni mbalimbali mlioshiriki katika shughuli hii, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamo, sisi kama Wizara ya Kilimo kwa mara nyingine tena tuseme tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwanza nilipokuandikia barua kwa kuomba kwamba uje uungane nasi katika shughuli hii ya kuadhimisha siku ya nyuki duniani ambayo kwa mwaka huu tumeamua kwa makusudi kufanyika kisiwani Pemba katika eneo hili la Pujini. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini mheshimiwa, hili alikuja kwa bahati mbaya. Mheshimiwa, kwanza sisi binafsi tunakufahamu, lakini pamoja na jukumu ambalo Mheshimiwa Rais amekupa kusimamia swala zima la kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuthaminiwa na kupewa heshima na nafasi ya kipekee kwa mustakabali mzima wa uchumi wa nchi yetu, kama vile ambavyo watangulizi wengine wamesema kwamba tunakwenda kuona kwamba mazingira, mabadiliko ya tabia nchi haiendi kuathiriwa. Lakini mheshimiwa, wewe binafsi umekuwa mstari wa mbele, kama ili sitakusemea utasema mwenyewe, lakini kama zile jitihada za waziwazi ambazo tunakuona kwamba umekuwa nasi katika shughuli mbalimbali za upandaji wa miti, kuimarisha mazingira ya nchi yetu, na hii ndio msingi mkubwa wa uzalishaji wa asali hapa nchini. Mheshimiwa, kama ambavyo ametangulia kusema Katibu Mkuu, maelezo mbalimbali ya kitaalamu yametolewa, lakini sisi kwa upande wetu nataka niseme tu kwamba kuna changamoto moja ambayo iko ndani ya uwezo wetu kama wizara. Mheshimiwa Makamo, mradi huu ambao tuko nao ambao tunaendelea kuzungumzia wa Beba, huu ni mradi ambao tunatekeleza hapa kisiwani Pemba, na moja katika mambo ambayo tuliainisha katika mradi huu ni upatikanaji wa nyenzo za usafiri ikiwemo gari na mapikipiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, unakumbuka siku ile ya chakula duniani ambapo tulishiriki nasi pale Chamalangu, Mheshimiwa ulikabidhi pikipiki 5 kwa maafisa wa wilaya. Lengo na madhumuni ni kuwafikia wakulima wote wanaojishughulisha na ufugaji wa asali, kuwapa taaluma kwa wakati na kwa usahihi. Mheshimiwa, jambo hilo kama wizara tunaendelea kulisimamia. Lakini jingine, Mheshimiwa Makamo, swala la upatikanaji wa gari. Mheshimiwa, katika mradi huu pia kuna gari ambalo nalo wakati wote litaweza kuwasili kisiwani Pemba kwa ajili ya kutoa huduma iliyokusudiwa. Sasa haya ni miongoni mwa machache mwa mambo ambayo tunayafanya kwa makusudi, na hii ni lengo lake ni kwenda kuwafikia wateja wetu ama wakulima wetu wote ambao wanajishughulisha shughuli hizi za ufugaji. Ingawaje tungetamani kwamba kama kutakuwa na wawekezaji wengine kuja kwa kuungana nasi katika mradi huu, hizi taasisi hivi vyama vyenyewe vikapata usafiri, nadhani ingekuwa ni jambo zuri sana ambalo lingeweza kuchapusha na kuendeleza ufanisi zaidi. Mheshimiwa, naomba ili niliweke katika muonekano huo. Mheshimiwa Makamo, jingine ambalo tunaendelea kusema kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ule tulipokuwa tumekabiliana na majanga ya uviko, majanga ya kutokana na uviko 19, nadhani tuliona jitihada mbalimbali za serikali, lakini vile vile wakati fedha zilipopatikana za uviko, Mheshimiwa, umuhimu kwenye wizara hii tuliona kwamba tukiwapatia wajasiriamali hawa au wafugaji hawa nyenzo ya kusapoti kilimo na ufugaji wa nyuki, Maanake tunaenda kuongeza ufanisi kwa fursa hii tuliokuwa nayo uzalishaji wa asali, tukaweza tukaongeza tija katika nchi yetu. Mheshimiwa, tunashukuru sana serikali kwa kuipatia fedha wizara yetu ya uwezeshaji, lakini kwa lengo la kuja kuinvest eneo hili, kwa maana ya kwamba ofisi maalum ya kuratibu ama kwa kuchakata bidhaa zinazotokana na nyuki. Mheshimiwa, jengo limekamilika, limeingizwa vifaa ambavyo vinakidhi mahitaji kwa hatua ya sasa tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa, wakati tunaendelea kuadhimisha haya, ni pia tukumbuke kwamba jitihada nyingine ambazo zimefanywa na serikali ambazo nazo sasa hivi ni ushuhuda kwamba wananchi walioko tayari, serikali tayari imeanza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmemshauri vyema Mheshimiwa Rais, na kwa kweli jambo hili limetekelezeka na sasa kituo hichi kipo kwa kazi. Wana nyingine yale ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi ameyasema, swala zima la mazingira kama ambavyo wewe mwenyewe unalisimamia. Sisi kwa upande wetu kama Wizara ya Kilimo tunaendelea kushajiisha upandaji wa miti na vile vile kuchukua hatua kwa wale wote ambao ni wabishi au hawataki kufahamu kuona muhimu wa jitihada za serikali kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa misitu yetu yale ya jamii pamoja na ile ya taifa. Changamoto bado tunayo, lakini kwa baraka na maelekezo mnayoyatoa kama viongozi wetu, nataka niendelee kutoa matumaini mimi na wenzangu tuliokuwa dhamana kwenye wizara hii. Jambo hili tutaendelea kulifanya na bila kumwonea mtu, lakini na hatua tutaendelea kuzichukua. Na mheshimiwa, hivi ninavyokuambia, tuna hatua nyingi tunazochukua, hata misumeno ya moto tunayo kwenye store zetu Unguja na Pemba. Lengo na madhumuni, tunaendelea kutekeleza maelekezo ambayo mmetupatia katika kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele katika kuyalinda mazingira. Mheshimiwa, la mwisho kwa upande wetu sisi kama wizara, vile vile mheshimiwa, viuatilifu ambavyo tunaviingiza hapa nchini kwa maana kemikali za kuweza kusapoti shughuli za kuimarisha kilimo, mheshimiwa, tumeona kuna athari pia eneo hili kwa mwaka huu. Serikali ambavyo ilituelekeza tutafute namna ya upatikanaji wa mbolea waenda kusapoti kilimo, tumeona kwamba ni wakati mwafaka Katibu Mkuu kuona kwamba sasa tushajiishe kwamba tupate zile pembejeo ama mbolea ambazo ni sio kemikali kwa maana organic. Na sasa hivi mchakato huu tunaenda nao, na Mwenyezi Mungu atakapojalia tukifanikiwa hili, basi pale mtakapotupatia fedha, jambo hili tutakwenda kulitekeleza, na iwe ni rafiki katika nyuki wakitakapokuwepo katika mazingira yao, wawe ni rahisi kuweza kuwa rafiki na mazingira ambayo watakuwa mizinga yamewekwa. Kwa mheshimiwa, na hapa tulipo tuna ushuhuda wa kutosha kwamba bado baada ya mizinga hii tuliokuwa nayo, na hapa kwenye kituo basi tumeweka sampuli za namna ambavyo ya kuendeleza kufuga nyuki, na kama ambavyo tumeambiwa hawaumi, lakini tukiwachokoza ndio wanaweza wakauma. Kwa hiyo mheshimiwa, hizi ni jitihada binafsi za wizara kwa maelekezo ambayo mmeyatoa. Kwa mheshimiwa, tukushukuru sana. Lakini leo mheshimiwa, vijana wetu wametuambia mambo mengi na sisi tumeyapokea, na yale ambayo utakaoeleza wewe, utatuelekeza wewe mheshimiwa, na sisi tuko tayari kuendelea kuyafanya hivyo. Naamini kwamba wewe sasa hivi una kampeni ya Green Legacy ambayo na sisi kama Wizara ya Kilimo ni wadau wako namba moja ambao tunakwenda bega kwa bega na ofisi yako kuhakikisha maelekezo haya ambayo mnayatoa tunaendelea kuyafanyia kazi kwa kadiri itakavyokuwa tumeelekeza na kadiri ambavyo itakuwa tumepata nyenzo za kutimiza wajibu huu. Kwa kuwa maelezo yameshatolewa mengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua viongozi mbalimbali waliohudhuria, wale vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama, kwa pamoja tunawashukuru wote ambao wamekuja kutunga mkono.